Sio tu kumjua, kumjua sana. Sasa nini matokeo ya kumjua sana? Anasema ili uwe na nini? Kwa hiyo kumbe kuna mtu ukiona anamwabudu Mungu na bado hana amani ya kudumu ndani ya moyo wake, ujue kinachomkosti ni kutokumjua Mungu anayefanya nini, anayemwabudu. Maana Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo kumbe amani inaweza kutokea sio tu kwa kuombewa. Unaweza ukaombewa, lakini kama hujamjua Mungu ambaye jina lake ndio limetajwa ili wewe kuombewa, kama humjui, utakuwa na amani ya kitambo, utakuwa na amani ya muda mfupi, haitoweza kudumu, kwa sababu yule mwenye chanzo cha amani wewe haumjui. Tunaelewa sawasawa? Hata uponyaji na miujiza mema yanavyokujia, unaweza ukaombewa na ukapokea, ila usipomjua huyo ambaye anatoaga hivyo vitu, usipomjua huyo Mungu, kuna wakati unashangaa tena mambo yanabadilika, haviwezi kudumu. Kwa nini? Haujamjua huyo chanzo cha hiyo miujiza. Mwambie mwenzako, unapenda kweli miujiza? Unajua chanzo cha miujiza hiyo? Unapenda kweli ishara? Unapenda kweli maajabu? Unapenda kweli nguvu za Mungu? Unapenda upako? Unapenda kufunguliwa? Unapenda uponyaji? Swali, je, unajua chanzo cha hayo?
Unajua chanzo cha hayo?
Yanatokea wapi?
Yanatokea wapi?
Yanatokea kwa nani?
Yanatokea kwa nani?
Kama hujui, maana yake hautokuwa na uhusiano na hicho chanzo. Usipokuwa na uhusiano na hicho chanzo, maana yake ni kwamba ule mfereji uliokuunganisha ukikata mawasiliano na wewe, maji